Hii ni Mtoro TV.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah waliyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan khatamul anbiya'i wa imamul mursalin. Allahumma salli wa sallim ala hadha an-nabiy al-amin wa ala alihi wa sahabatihi dhawi sharaf al-azim. Allahumma inna natawajjahu ilayka fi hadhihi as-sa'a wa la'allaha sa'atul ijaba an tuyassir alayna umurana wa umura ad-dunya wal akhirah. Allahumma qdi jami' hajatina. Akhrijna min ash-shaqawati ila as-sa'ada wa min al-ihanati ila al-karama wa min adh-dhulli ila al-'izz wa min as-sakhati ila ar-ridha wa min an-nari ila al-jannah wa min al-faqri ila al-ghina wa min al-isaati ila al-ihsan wa min anwa'i shururi kulliha ila anwa'i khairati kulliha. Allahumma ihdina wahdi bina waj'alna sababan wa sabilan liman ihtada. Ilahi zadi qalilun ma arahu muballighi alizadi abqi am lituli masafati atahariquni bin nari ya ghayatal muna aina rajai fika wa aina mahabbati. Amma ba'd, fa ya ayyuhan nas usikum wa nafsi bitaqwallah wattabi'u sunnata nabiyyikum wa'lamu anna al-fawza ma'al muttaqin wa man lam yalbas thiyaban min at-tuqa taqallaba 'uryanan walau kana kasiya. Wa khayru libasi al-mar'i ta'atu rabbih jalla jalal wala khayran fi man kana lillahi 'asiya. Walau kanat ad-dunya tadumu li ahliha lakana rasulullahi fiha hayyan wa baqiya. Enyi ndugu Waislamu, nichukue fursa hii muhimu tena na fursa ya pekee ya kukuhusieni nami pia kuhusia nafsi yangu, sote tumche Allah, tumuogope Allah na tufuate mwendo na tutekeleze sunnaze Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Ama leo khutbatul Jumaa itazungumzia silatul arham, itazungumzia kuunga udugu, na aya nyingi zimeeleza sana kuunga udugu. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah wa bil walidayni ihsana wa dhil qurba wal yatama wal masakin wa qulu lin nasi husna wa aqimus salata wa atuz zakata thumma tawallaytum illa qalilan minkum wa antum mu'ridun. Miongoni mwa aya hizi zinazosisitiza mambo ya kheri kama haya ni hii hapa. Ikumbukwe tulivyowapa amri Bani Israili wakielezwa wasimwabudu mwingine yoyote isipokuwa Allah, wa bil walidaini ihsana, na wazazi wawili wafanyiwe ihsan baada ya taa ya Allah. Jambo la pili ni wazee wawili wanaokufeva, ni wazazi wawili. Anza na Mwenyezi Mungu. Jambo la pili, mweke mzazi wako, baba yako na mama yako Bila kujali wana itikadi gani, wana msimamo gani, wana kabila gani, wana dini gani. Wabil walidaini ihsana, wazazi wawili, maal asafi shadid, kwa elimu tulizokuwa nazo, kwa itikadi tulizokuwa nazo, kwa minhaji au manhaji tunazokwenda nazo, leo imefikia hatua mpaka tunawadharau wazee wawili. Basi Mwenyezi Mungu anasema hakuna kheri isipokuwa kheri ni kumwabudu yeye, wabil walidaini ihsana. Tena nikukumbushe, unapomshukuru Mwenyezi Mungu kumbuka kushukuru na wazazi wako. Mwenyezi Mungu amekuumba, lakini sababu ya kuonekana umeumbwa ni wazazi wawili, na wala sisemi mimi. Mwenyezi Mungu anasema nishkurli wali walidaika wa ilayya almasir, unishukuru mimi mun'imil awwal au mun'imul awwal, nilokuneemesha. Man shaqqa albasar, nani alokutoboa macho, nani alokupa uso, nani alokupa pesa, nani alokupa elimu. Laha fadlun, ana ubora, amekupa neema, umekuwa mutanaimun. Anishkur li mun'imul awwal, unishukuru mimi. Thumma mun'iman, kisha na wazazi wako wawili walikulea, walikukuza. Wabilwalidaini ihsana. Thumma madha, kisha baada ya hapo jambo la tatu ni lipi? Wadhil qurba, wadhil qurba walyatama walmasakin waqulu linnasi husna. Allah, waqimu sala watu zaka. Angalia jambo la sala, ibada kubwa katika Uislamu baada ya shahada mbili, as-sala. Alfarqu bainana, yani mtu tofauti yake sisi na kuwa kwamba si Muislamu ni kusali. Yani mtu kama hasali ni tofauti ya kuitwa Muislamu. Ibada nzito, lakini katika aya hii imechukua kama namba 4 au namba 5. Lakini namba 1 Allah, namba 2 wazazi, namba 3 kabla ya hizo sala zako kutwa mara 5, wadhil qurba, jamaa hawa, shangazi zako hawa, wajomba zako hawa, dada zako hawa, ndugu uliotoka nao tumbo moja, hawa wawekwe mbele sana. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema laana Allahu qati'i, ay qati'i rahimi. Laana Allahu qati'i, amemlaani Mwenyezi Mungu jalla jalal, qati'un, yule mtu ambaye amekata kizazi, amekata ukoo, amekorofisha mahusiano yake yeye na shemeji yake, yeye na dada yake, yeye na mjomba wake, yeye na mdogo wake, mpaka wakasema ndugu yangu we si njia, tusisalimiane, na hata nikifa usije, na we ukifa sitokuja, tusizungumzishane. Huyu amelaaniwa. Ataarif maana laana? Unajua maana ya laana? Na kuambiwa laana Allahu, siku zote jambo likiwa kubwa halitumii arrabu, halitumii arrahman. Walillahi 99 asma, Mwenyezi Mungu ana majina mengi, sifa nyingi, lakini jambo likichukuliwa uzito kuelezewa huwekewa ndani yake lafdhul jalala. Allah linawekewa lafdhul jalala, jambo likiwa zito. Angalia ndani ya Qur'an kuna mambo mazito yalitokea. Kuna mtu mmoja kauli zake hazikuwa safi kwa mkewe, akamdhalilisha mke wake, akamwambia anti alayya kadhahari ummi. Habari hizi unazikuta katika Suratu Mujadala. Basi kwa uzito wa maneno hayo, sura nzima imekuja na aya 22 na kila aya ina lafdhul jalala. Lafdhul jalala, Allah ina neno zito la Allah, kwa sababu yalikuwa mambo makubwa.
Mpaka Mwenyezi Mungu aliyaingilia kati. Thumma farraja Allahu kurbatuha, na Mungu akasema qad samia Allahu qawla allati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allah wallahu yasma'u. Mwenyezi Mungu yasma'u tahawurakuma, kesi ya ndoa aliisikiliza, lilikuwa jambo kubwa. Kwa hiyo kila aya ilikuja lafdhul jalala. Kumswalia Mtume si jambo dogo. Utasikia inna Allaha, sio inna rabbu, inna Allaha, lafdhul jalala. Kwa hiyo ukiona kitu kimezungumzwa ikaekewa lafdhul jalala, tanabbah, kaa chonjo, kuwa tahadhari, sema taa nyekundu imewaka, kuna nini tena hapa? Mtume anaanza kwa lafdhul jalala, sema inna Allaha la'ana Allahu qati'un, Mwenyezi Mungu amemlaani qati'un. Ukisikia maana ya laana, wanawachuoni wanasema matrudun min rahmatillah, ni mtu kufukuzwa katika rehema za Mungu za dunia na za akhera. Sisi tunaishi kwa rehema ya Mungu. Ukiona shughuli zako zinaenda vizuri, tambua una rehema ya Mungu. Ukiona unauza unanunua hupati hasara, tambua unatembea na rehema ya Mwenyezi Mungu. Ukiona una usafiri, una mke hamgombani, tambua rehema ya Mwenyezi Mungu. Ndio maana mara nyingi sana lazima sisi tuombeane rehema, na wewe uombe rehema ya Mwenyezi Mungu. Sasa kuna baadhi ya watu kwa matendo yao wamejiharamishia rehema ya Mungu, wakalaaniwa. Na ukimsikia mtu analaana, basi lile jina lake lilikuwa mlango wa pepo ambao ndio rehema kubwa kuliko rehema zote za Allah, linafutwa katika mlango wa pepo, linaandikwa saa hiyo hiyo mlango wa moto. Kwa hiyo kuna watu wanatembea, wallahi na mani uhai, wakifunga jicho hivi sasa wataona tena kujua kwa yakini ya hali ya juu kabisa. Wanatembea na laana za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu gani ya laana hizi? Wamekatana, wameapizana, wameshambuliana, wamenyanyasana kwa maslahi madogo ya kidunia. Hawana miamala mizuri kati ya wao. Kuna matone mawili yaogope. Matone mawili yana gharama. Matone mawili Mwenyezi Mungu ameyanunua. Matone mawili kwa Mwenyezi Mungu ni dili, tone la damu na tone la chozi. Yoyote yule ambaye atakayekaa peke yake khalian fafadat ainahu min ad-dam'i min khashyati llah, macho yake yakamiminika kwa sababu, machozi yake yakadondoka kwa sababu ya hofu ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atampa hadia, atampa gifti, atampa zawadi. Zawadi yenyewe Mtume anasema sab'atun yudhilluhumullahu yauma la dhilla illa dhillu, siku ya Kiyama jua kali limeshuka mpaka chini, macho yako utosini, lakini kuna watu watapewa jivuli la Mwenyezi Mungu Jalla Jalal, miongoni mwao alodondosha chozi kumwogopa Allah. Lakini pia yule ambaye atakayetoa tone la damu kwa sababu ya Mwenyezi Mungu, heshima yake, kama atakufa hivyo, hata hizo nguo zenye damu tunamuosha, hakuna kumuosha, tunamzika hivyo hivyo, ili akaulizwe na Mwenyezi Mungu, hii damu umetoa wapi? So Mwenyezi Mungu kawaandalia maandalizi. Nataka kusema matone ya damu na matone ya machozi Mwenyezi Mungu ameyanunua, ni yake. Ole wako ndugu yangu unayenisikia, ole wako kaka yangu unaonisikia. Machozi au damu za aina mbili kwa watu hawa, ukizidondosha wewe utafute za kuzigharamikia. Chozi la ndugu yako wa damu, ukimteremsha chozi dada yako, ukimteremsha chozi mama yako, ukimteremsha chozi kaka yako, mjomba wako, yoyote katika ukoo, ikafikia hatua si chozi, ukampiga mpaka ukamtolesha damu huyu, umeingia gharama, itakukosti maisha. Kila siku utasindikiza wenzio hapa duniani, utaajiriwa na hudumu kwenye kibarua, na umesoma, una kila sifa, una ufasaha. Kinachokukosti ni machozi ya ndugu yako. Ndugu yangu Muislamu, tambua chozi la dada yako litakalodondoka Kwa sababu ulimnyanyasa ukamtoa kwenye nyumba yenu ya urithi, na wazazi wako washafariki hawezi kumtetea, ukamfukuza, ukamsengenya mbele ya mke wako, mkaa mpaka akatambua, akapata huzuni, moyo wake ukaumia, akalia ndani kwa ndani, ndani ya moyo, akashindwa kustahimili, mpaka huzuni ikaja nje, akatoa machozi, akidondosha tone moja la chozi, basi lile chozi lake moja linashuka na matirioni ya laana. Kuna chozi la ndugu linaitwa chozi la sumu, chozi la kujeruhi, chozi la laana. Watu wengi wanatembea lakini wanaapizwa na laana za ndugu zao, kwa sababu wamenyanyasana, hawajakaa nao vizuri. Na pale tunapogombana na ndugu, ukamliza ndugu yako kwa kumdhalilisha, kwa kumnyanyasa, kwa kumtoa maana ndugu yako na kushindwa kumsaidia, baada ya kuwekwa kikao huombi radhi tena, unasema basi naomba yaishe, tumemalizana, bado hujatubia. Wanasema toba yake umfuate ndugu yako, kisha uwe mbele yake, ndugu yangu tumeachwa na wewe umenifuata mimi kama ndugu yako, nimekosea kibinadamu. Hakuna kusema, maanake kuna mtu amesamehe lakini hajaachilia mbali, anasema basi ndo yashakwisha, lakini ana kinyongo ndani ya moyo. Yule dada yako, yule kaka yako, yule mjomba wako, kile kinyongo ndani ya moyo kama hakijaondoka, bado hii ni laana unatembea nayo, bado utaharibikiwa katika biashara, utaharibikiwa katika ndoa, utaharibikiwa katika mambo mengi, na utahangaika kwa walimu ukijiita una hasadi, mbona mimi kila nikijaribu sivyo? Kumbe una kinyongo cha ndugu yako, najitahidi kukiondosha kabla hajafa. Kuna watu wana vinyongo vya wazazi wao na washakufa, washatangulia mbele ya haki. Ili ni balaa jingine, ndugu yangu Muislamu. Lazima ndani ya familia ukae na ndugu yako, umtafute, umpigie magoti, umuombe radhi. Kisha baada ya hapo, hata kama kuna sharti, ndugu yangu, naomba unipe, lakini niitekeleze hii sharti. Kuna baadhi ya mabinti wameposwa, mume hujamuelewa, hujampenda, ukamkatalia mdogo wako, ukampiga mpaka ukamuumiza, au ukamfosi aolewe na mtu kwa maslahi yako, ukampiga mpaka ukamtoa damu. Umemliza sana, umemshambulia. Tena nafasi ya wazazi unachukua wewe, na ukiambiwa wewe ni kiburi, inatia aibu kweli kweli. Mpaka ndani ya familia mtu anamuonya mdogo wake, mpaka wanasema sasa huyu apelekwe polisi kwa kumuonya mdogo wake. Haya yote yatakukosti katika maisha, ndugu yangu Muislamu. Ndugu wangapi washashikiana mapanga? Dada yako, ndugu yako yupi ambaye huzungumzi naye? Na watu wakija kukusuluhisha unasema wallahi mimi sisuluhishiki. Mbona mashehe wengi washakuja sana. Sasa nasema hivi, yoyote ambaye hana muallaka, hana mafungamano mazuri na ndugu zake, alimtoa chozi au alimtoa damu, aombewe dua atakazoombewa, huyu hafanikiwi. Na hichi ndio kinachotutesa hapa mjini. Unaishi kwa madeni, na si kwamba umefungua kampuni biashara zako kubwa, yani unahangaikia tumbo tu, lakini linakupelekesha. Una radhi na ndugu zako, hatusaidiani, hatupendani. Unajua mtu asiyokujua kukuhusudu ni kazi, lakini anayejua wewe kukuhusudu ni yule mtu ambaye anakujua. Elimu yako umepata wapi? Umekulia wapi? Ni mtoto wa shangazi, ni mtoto wa mjomba. Leo hii sisi hatutaki ndugu zetu wa karibu wawe na mafanikio. Unamnunia, unamsema, unamwapiza, tutaona atafika wapi? Ndugu yangu Muislamu, ndugu yako akipata ni wewe. Tuache majungu na ndugu, kwa sababu hata kama hutopata kama yeye, hata vumbi vumbi lake dogo utalipata. Akipata ndugu yenu shangilia. Lakini leo sio hivyo, watu waliokuwa katika ndugu ndio wabebeana chuki ya hali ya juu kweli kweli. Hadithi ya Mama Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, huu udugu muallaqatun bil arsh, udugu huu umetundikwa kwenye arshi ya Mwenyezi Mungu. Watakul, na unasema huu udugu Mwenyezi Mungu amuunge na riziki, Amuunge na rehma, amuunge na kheri, ampe utajiri yule mtu ambaye ameniunga mimi udugu, yule ambaye anashughulika sana na matatizo ya ndugu zake. Akiamka asubuhi, kila mmoja lazima amjulie hali. Aliokuwa kijijini atampelekea huduma, au kama yeye ni fundi gereji au yeye ni nani, anafikiria watoke kule aje asimame pamoja na wao ndugu zake. Huu udugu niambieni wenyewe, shauri moyo hapa, nani fundi gereji? Kila ukitizama kule ana mjomba wake, ukitizama kule ana mtoto wa mamake mdogo, ukitizama kule kafanya vile, alafu huyu akose kazi, watu washindwe kumletea kazi, nani umempata? Lakini ukitizama wewe ni fundi mkubwa, tena una jina kubwa, shauri moyo, lakini una watu wasiojulikana, ndugu zako wanakufa na shida vijijini, utafunguliwa wapi wewe? Wenzio watakuwa mafundi, watafungua maduka, tena si duka moja, Mungu atawapa na biashara nyingine. Na sisemi kwa kupendelea, tizameni wenyewe, tizameni wenyewe, maana hujui kusoma hata kuandika. Mtaa mimi nimefanya kazi, nimekaa hapa mtaa huu sana. Nani anaweza akashinda Wapemba wa Zanzibari? Wana maduka kila pahala na Mungu awazidishie sana. Lakini Wazanzibari miaka hiyo ya nyuma 2003 na 4 ninaowajua mimi, kila anayemsaidia mjomba wake, mpwa wake, kaka yake, basi mpaka tukaa tunaambizana, ukifungua duka bwana na Mpemba kama wachawi, dakika tu tayari ashafungua na jengine. Wana tabia ya kubebana, wanapendana, mpaka si tunawasema wewe usije ukajaoa Zanzibari. Haya, kwa nini usioe Zanzibari? Kwa sababu ukioa Zanzibari utaoa mkoo mzima, kesho atakuja mjomba, kesho atakuja nani. Wanapendana, ndo tabia yao. Ndo maana Mwenyezi Mungu anawafungulia sana biashara zao. Sijui Wazanzibari wa dunia ya leo, lakini ni watu walikuwa wanashikamana. Tena utashangaa hauzi spare, anauza genge la nyanya, unakuta wanauza watatu. Hii biashara ya kuuza watatu iko wapi biashara hii? Lakini anamtoa ndugu yake Pemba huko, anamleta maisha magumu huko, hebu njoo tuhangaike kwa pamoja. Anakaa naye siku mbili tatu, unakuta kila mtu ana mji majohe. Hivi kigenge hiki ndo mmejenga? Ni hadithi ya Mama Aisha. Ukoo unasema anayeunga koo Mungu amfungulie mambo yake. Na ukasema tena mkoo, na yule ambaye atakayetukata sisi, hana mpango wa ndugu zake, hapendi kusaidia ndugu zake, Mungu amfanye maskini, Mungu amkate na afya, Mungu amkate na kila kheri. Ndio maana unakuta mpaka leo una miaka 15, shauri moyo, ndugu yangu, sio chumba kile, kiwanja huna, huna mbele huna nyuma, kwa sababu husaidii ndugu zako. Kwa hiyo wanawachuoni wanasema shortcut ya maisha, kaka yangu, tafuta ndugu zako pale dukani. Ukimleta ndugu yako vipi hapa? Badala yake ndugu yangu usiwasaidie, unawatendea mabaya. Mtoto wa mjomba wako kaanza kupata pesa, unamwendea kwa mganga, unamtilia fitna, anafungwa. Watu wana husuma kubwa. Wanasema miongoni mwa watu wanaojihalalishia laana ni hasa watu wa tumbo moja wanapokinzana, wanapogombana, wanapowapizana, mara nyingi hata misamaha ya Mwenyezi Mungu hawaipati. Kwa hiyo lazima ni jambo ambalo la kusimama kisawasawa. Tizama ndugu zako wako wapi, uwasaidie ndugu yangu Muislamu, japo kwa salamu. Lakini kuna watu utawashangaa wewe, jambo lolote la Kiislamu sabaquna anha. Kukiwa kuna maulidi Bungoni utamkuta na shalali yake keshafika, sijui kafa shekhe fulani ndo wa mwanzo, kwenye Ijumaa unamkuta ndo mwadhini, mpaka utasema huyu mtu wa kheri. Wa kheri wapi huyu? Hana jambo la ndugu. Ndugu aumwe mpaka afe haendi. Yani kuna watu hana mchango wa harusi ya ndugu, hana kikao cha ndugu, yuko peke yake, kiburi kiburi. Ndugu yangu, kiburi si ungwana. Unauchota umaskini kwa mikono yako. Daima utaona wenzio wanatembelea magari, daima utaona wenzio wanateremsha majumba. Watapata na watakuwa na vifo vyema, wewe utachemsha. Jua la dunia litakuakia, wallahi, na jua la akhera litakuakia.
Ukifungua katika vitabu Qur'an, ukifungua katika vitabu vya hadithi, ukiangalia kwenye riadha, kwenye Sahihi Bukhari, zile hadithi Mtume alivyoziweka za udugu, mpaka wewe nafsi yako inakusisimka. Angalia Mtume, jeshi linaenda Masri kule kivita, mpaka anasema jamani, kuna koo fulani mliangalie, tuna ujamaa nao, liangalieni, tuna ujamaa nalo. Angalia Mtume alivyolia ndugu yake Hamza wakati anauawa, Mtume alilia kwa sauti mpaka akasema atalipiza kisasi. Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndugu yake anamtetea, anaumia kwa ndugu yake, na hakuna dhambi kubwa kama kumtenda vibaya ndugu. Tizama Sayyidina Qabil alimuua ndugu yake, aliteremsha damu ya ndugu yake, ujira wa dhambi aloupata. Yoyote atakayeuliwa duniani, dhambi zote zinaenda kumkusanyikia. Yaani mtoto wa Adamu huyu ana moto mkubwa siku ya Kiyama, hauna mfano wake. Aliteremsha tone la damu la ndugu yake wa kuzaliwa tumbo moja. Hilo ndo linalokugharimu hilo. Usipende kusema mimi nina hasadi, mambo yangu hayaendi, hauko sawa. Sasa sikiliza walimu wanasema nini, Mtume kasema nini. Tafuta ndugu zako watake radhi. Usiseme yule mtoto wa mjomba yule, mimi na yeye kabisa hatusalimiani, mimi na yeye kabisa hatusalimiani. Unajifungia mwenyewe. Na nikisema watendee vizuri ndugu zako, simaanishi kwamba watakupenda, simaanishi kwamba watakusifu, utawasaidia na ndio mahasidi wakubwa. Wewe usitizame, tenda kheri ndugu yangu Muislamu. Utamleta ndugu yako, utamweka kwenye biashara, atakuibia. Hayo kwanza ujiandae nayo, lakini hiyo si sababu. Ishi naye kwa wema. Lakini umekumbatia mke wako, unasahau ndugu zako. Umeumwa na figo, hebu niambie, familia ya mke watakutafuta kutolee figo? Unakuta familia ya mume. Ndugu hawabebeki. Mmoja kati ya mashehe, kwa kufunga hotuba yangu, alitoa kisa akisema, alikuwepo kaka mmoja anafanya biashara zake ndogo ndogo Dar es Salaam, akamtoa kijijini mdogo wake wa kiume, akamleta, akaanza kumsomesha, akaambia ndugu yangu, tusaidiane, ukipata wewe tuwakomboe wazazi wetu. Akamsomesha, akipata maskini machinga yeye akipata 200 300 anamtumia bwana mdogo shule, mpaka anaidhuru nafsi yake, analala na njaa na mke wake kumsaidia mdogo wake, mpaka mke akaona hii ishakuwa too much, anaambia mume wangu, lakini ndugu hawabebeki, ukiwasaidia wanakung'ata mgongoni, baadaye hao wanakuacha. Akasema haiwezekani, hii ni damu yangu, lazima nimsaidie mke wangu, huyu ni ndugu yangu, na hivi ndio inavyotakiwa. Akamsaidia, akamsaidia. Baadaye kijana akamaliza masomo, akaanza kuwa mfanyabiashara mkubwa kwa wastani, pesa zikaanza kuingia, lakini fadhila mfadhili mbuzi, binadamu ana maudhi. Akashindwa kumkumbuka kaka yake wa damu hata 200. Akanunua usafiri, kaka yake hajawahi kutembelea usafiri, lakini anafurahia maendeleo ya mdogo wake. Na wewe jiongeze basi, huyu kanisaidia huyu. Kila akipita mara huku nyumbani mambo si mazuri, anaona haya kumuomba mdogo wake, lakini mara moja moja mpaka niombe kaka, tukumbuke na sisi. Ambia haya basi, mambo mengi, weekend nitakuja. Haji. Kaka nisaidie basi kidogo biashara zangu. Usijali kaka, nitakuja. Lakini watu baki anasaidia, na ndio tabia yetu. Basi akawa hajampa msaada. Mwisho kabisa yule bwana akashikwa na maradhi, maradhi akamtupa kitandani, hata la yastati an yakum, kusimama hawezi tena. Akapelekwa Amana hospitalini, yuko hoi taabani, ambulensi imempeleka, dawa zinatakiwa, maradhi makubwa haya, pesa ya dawa hana. Akamwambia mfuate mdogo wangu, mwambie kaka yako anaumwa. Alivyofika mdogo mtu anaambiwa msaidie sasa kaka yako aliokutoa kijijini, ulikuwa huijui Dar es Salaam nini, lipa fadhila, Mungu atakusaidia, tusaidie, fanya kama kutusaidia shemeji. Angalia alichokijibu, Amemkuta yupo kwa duka anauza, anaingiza mamilioni. Ambia shemeji, mambo magumu, nikipata nitaleta. Basi njoo ukamwone kaka yako hospitalini. Nitakuja shemeji, unajua tena hapa nikimwacha mtu pataharibika, mimi nitakuja. Akaondoka, amekosa pesa ya dawa, anahuzunika huyu. Alipofika pale hospitalini, anamwambia mme wake, tuombe Waislamu watuchangie. Kaka hajakupa pesa? Ambia kanikunjia uso, kaniambia yuko bize sana, ameinama, ni mgonjwa, analia. Mwisho kabisa mke anamwambia, nilikuambia hizi ndio fadhila za ndugu, atakukana huyu, atakuruka futi 60, unaona. Anaanza kulia, ambia usinilize, usinikumbushe mke wangu. Ule ugonjwa angepata pesa, kadari ya Mungu ingepita, akashindwa kupata pesa, akafa pale pale. Lakini ndugu yake kamsaidia. Maiti kazuiliwa, hakuna kutoka mpaka alipe. Hakuchangia hata hela ya maiti, na hata kumzika kaka yake hajamzika. Hizi ndo fadhila za ndugu hizi. Tuna tabu sisi, tutawakiwa na kiama cha dunia, hiyo kaburi inatusubiri. Kuna vituko ndugu zangu wa Kiislamu. Kwa hiyo kila mmoja imsahil khata lilukhuwa walam tamsahil ukhuwa lilkhata. Hata ukitendewa wewe zaidi ya hivyo, na kuomba futa kosa kwa ajili ya undugu uendelee. Usivunje undugu kwa sababu ya makosa. Utakufa vizuri, utaingia pazuri kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na wanachuoni wanasema miongoni pia mwa vitu vinavyotanua umri ni kuishi vizuri na ndugu zako. Cha ajabu sasa, mpaka maimamu, mpaka mashehe, mpaka maustadhi wengi wana ilaka mbaya na historia mbaya na ndugu zao. Hili ni tatizo kubwa sana ndugu yangu Muislamu. Siku miongoni mwa siku nilikutana na rafiki yangu, ni imamu wa msikiti. Nilivyozungumza ndugu akasema, umenisisimua, nimesoma Madina lakini nimepotea ndugu yangu Muislamu. Nikamwambia kwa nini umepotea? Ambia nilijipa fatwa, nikaona hawa ndugu zangu ni majahili, niachane nao, sitaki hata kuwasalimia, mahurafi waliopindukia, kumbe nafanya makosa. Nikamwambia umefanya makosa makubwa sana ndugu yangu Muislamu. Ishi na ndugu zako. Leo hii wewe ukiugua figo unakuta ndugu yako yuko tayari kutolewa figo moja. Hii ni hatari. Basi mchukue shemeji yako uliomwolea dada yako, mwambie mchangie figo. Hiyo habari hakuna. Madokta wenyewe wanasema atafutwe ndugu zake wamchangie damu, atafutwe ndugu yake amtolee figo, atakufa. Unamkuta mtu, mimi nipo tayari ili nimsaidie. Hii hamuoni ni kheri hii? Unaishi na watu baki ukiwa kipindi cha raha, una afya na mke wako, ukimwi umekukumuta, umechoka, huna maana, ndo unaanza kukimbilia kwa ndugu hivi sasa. Ishi mapema na ndugu zako, manake tena usiwaseme, maki mtu husema, yani hawa ndugu, unaona shemeji, unaona mke wangu, nani kaja? Kaja mjomba wako, kaja kuomba huyu, kaja kuomba, wanaomba watosheki. Ukiwa nacho lazima waju, lazima ndugu tuje. Sasa kama utaki tuje, wewe nyanyua mikono mwambie Mungu, naomba unifanye maskini, uone kama tutakuja. We ndugu yetu, ndio maana tunakuja. Ndugu yangu Muislamu, ishi vizuri na ndugu yako. Miongoni mwa vitu ambavyo mimi nahisi labda nikifa Mwenyezi Mungu atanirehemu navyo, napenda sana ndugu zangu Waislamu. Tena nina ndugu zangu wa kuzaliwa damu moja, si Waislamu, alafu na kipenzi changu ni Muislamu. Siku moja akafanya kutugombanisha na wale ndugu zangu, nilimkasirikia kweli kweli. Nikamwambia hata kama we ni imamu mwenzangu, huna nafasi hata robo juu ya ndugu zangu. Ndugu achana naye. Unaona hata pale Mtume anakufa, vurugu imetokea katika Saqifa tu Bani Saida, watu wanataka uongozi. Abu Bakr ni Siddiq anasema huyu alikuwa Mkureishi, na Wakuraishi ndio wako topu kwenye, kwa hiyo wenye haki ya kushika uongozi na urais wa nchi ni ndugu zake sisi. Angalia mambo haya, ni ndugu zake sisi. Unaona Mtume katika ile nasabu yake anaungana na Umar katika nasabu yake, anaungana na Abu Bakar na akaozeshana na wao ndugu zake. Ukimtizama Sayyidina Ali ni mdogo wake Mtume kwa baba mdogo, akampa binti yake. Mimi na wewe leo Hutaki hata huyo binti yako kumwozesha ndugu yako, unaweka maneno sitaki tugombane. Ukianza kuoa kwangu tukigombana tunagombana ukoo mzima. Kwa nini utie nia hiyo ndugu yangu Muislamu? Ndugu ni wakubebwa mgongoni. Kwa hiyo usiseme biashara siku hizi ngumu kwako tu peke yako, lakini ili iwe nyepesi, anza kubadilisha hivi sasa system. Tunamwomba Mwenyezi Mungu sote kwa pamoja aturehemu. Sambamba na hilo, kutubia dhambi ya ndugu ambayo inatutafuna, leo tutoe sadaka kwa sababu ya khidma ya msikiti. Kila mmoja atoe sadaka yake wale ndugu waliotangulia mbele ya haki, wale wazazi wake ambao wamemfia vibaya na makosa mengi ya ndugu, aseme leo hapa Songea natoa sadaka yangu nzito, ikibidi pia aliye Mwenyezi Mungu, naomba laana zote za undugu zilizonikuta basi nakuomba uzifute kwa sadaka hii na uniondoshee kiburi na urehemevu, ni waunge ndugu. Usije ukasema hata yule aliyemtukana siku ile, hata huyo naye hivyo hivyo. Itoe sadaka hiyo, miongoni mwa watakaotoa sadaka hiyo ya undugu, inshallah nami nitakuwa miongoni mwao, na wewe ndugu yangu usibaki nyuma. Baada ya hapo, Mwenyezi Mungu tunamuomba atujalie kuwa wafuasi wa hakika wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Waqala azza min qailin alim, fa idha qara'ta alqur'ana fasta'idh billahi minash shaitani rrajim. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Wa idha akhadhna mithaqa bani israila la ta'buduna illa Allah وبالوالدين إحسانا وذي القربى واليتامى والمساكين. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. أقول قولي هذا واستغفر الله لي ولكم فاستغفروه إنه هو الغفور الرحيم وهو البر الكريم.
Hii ni Mtoro TV.